Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo ni siku tena ya Ijumaa.
Amina.
Watazamaji wetu tunawaletea kipindi kingine ambacho leo tunaenda kuzungumzia mambo machache yanayojenga watu katika imani. Kama umeokoka, kama hujaokoka, sikiza, maana neno ndio linakomboa. Leo nitaanza kwa kuzungumzia ujumbe ambao inasumbua wengi, na nitasema ya kwamba ni ugumu wa moyo, ama ukipenda mambo ya rohoni, ugumu wa roho, kwa sababu moyo tunaona ni nyama, lakini roho haionekani, lakini zote zinatumika kwa pamoja. Kuna watu katika hii dunia wana roho ngumu, wana moyo mgumu. Mtu hawezi kusamehe mwingine. Amekosana na jirani, hawezi kumsamehe. Amekosana na mume wake au mke wake, ameshikilia kwamba mimi lolote liwalo siwezi kumsamehe huyu ndugu. Na ndiyo maana tunafikishana makotini na mabarazani kwa sababu tumekataa kusameheana. Lakini siku ya leo nataka nikufunze kitu, kwa sababu ugumu wa roho ama ugumu wa moyo ni hasara kwako. Kutosamehe mtu ni jela ya kujifunga mwenyewe. Kama umenikosea ama nimekukosea na sijakusamehe, huwa niko jela kwa sababu nimebeba mzigo kwa ajili yako, lakini nikikusamehe ule mzigo unaondoka. Marko 11:28 inasema, mnapoenda kusali, jambo la kwanza wasameheni wote waliowakosea. Lakini kuna watu katika hii dunia hawana msamaha. Chochote utakachomfanyia atataka kulipiza ama atataka kukubeba. Sasa leo wacha tuangalie maandiko kadhaa, na nina imani Yesu atatuongoza. Kwa majina yangu kamili ni Charles Opondo Ongoro, niko hapa kama mchungaji wa Beroya. Nisomee Ezekieli 36 mstari wa 25 mpaka 27, na nina imani Yesu atatubariki.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amina.
Nami nitawanyunyizia maji safi,
Nami nitawanyunyizia maji safi,
nanyi mtakuwa safi.
nanyi mtakuwa safi. Inasema nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Maji tunapata ufunuo wake kwa Waefeso 5:26. Maji inasimamia neno. Sisi tutanyunyiziwa maji safi, tutanyunyiziwa neno safi, na kwa hilo neno safi, hilo neno litatufanya sisi kuwa wasafi, sisi ambao tunamwamini Yesu. Endelea mtumishi.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
na vinyago vyenu vyote,
Vinyago ni mizigo ambayo tumebeba: wivu, chuki, masengenyo, usharati, kuabudu shetani na vita. Hivyo ni vinyago. Sasa tukimpokea Yesu kwa njia ya kweli, atatutakasa kupitia kwa maji ambayo ni neno, nasi tutakuwa safi na vinyago vyote vitaondoka. Twende mtumishi.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu.
uliomo ndani yenu.
27 imeisha.
Hiyo ilikuwa ni 26.
Twende 27.
Amen. 27 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu
Nami nitatia roho yangu ndani yenu
na kuwaendesha katika sheria zangu,
na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kitu chochote katika Biblia kina sehemu mbili. Ugumu wa moyo, ugumu wa roho ni kuwa kama jiwe, na pia kuna jiwe ambalo hilo jiwe halikuchongwa kwa mikono, tunapata kwa Danieli 2:34 hapo, ambaye jiwe hilo ni Yesu Kristo. Shetani naye akajitukuza kwa kuleta moyo mgumu, lakini Yesu anasema atatutolea moyo mgumu na ataweka moyo wa nyama, nasi tutakuwa safi. Wakati unamtukuza Yesu, usiwe na roho ngumu.
Usiwe mtu ambaye huwezi samehe mwingine. Usiwe mtu wa kushikilia mambo. Chochote unachoambiwa wewe ni ukaidi, utaki, na wewe umeokoka, basi hujafanyika kiumbe kipya wewe na hujawekewa moyo mpya. Mtu aliyeokoka ana mambo tofauti na anakuwa mtu wa kusamehe. Hata katika ndoa zetu, kuishi na mwenzako, mke wako au mume wako, ni lazima utoe moyo wa jiwe. Kuna mambo lazima uwe unaweza kumsamehe. Huwezi kuishi na mtu kama huwezi kumsamehe. Kila saa umembeba, kila saa ni vita, kila saa kumkumbusha yale aliyotenda. Hiyo ni roho ngumu. Na sasa hivi ninakufundisha mpendwa, mtu yeyote aliye na roho ngumu pasipo msamaha hawezi kuishi na mwenzake. Ndiyo maana unakuta ndoa za siku hizi zinasambaratika. Mathayo 19:8, nisomee mtumishi.
Mathayo 19:8 inasema, akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Ndiyo, ndiyo. Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu.
aliwapa ruhusa kuacha wake zenu.
Unasikia sasa? Musa aliwaruhusu wana wa Israeli wawaache wake zao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Yaani mtu anaishi na mwanamke na hawezi kumsamehe. Akikosewa kidogo anamwambia wewe paki vitu vyako uende zako na kupa talaka, kwa sababu ya ugumu wa roho. Hawezi samehe, hawezi samehe ndugu, hawezi samehe mke wake, hawezi samehe hata watoto wake. Musa akawaambia, kama mna moyo mgumu namna hii, kama mna roho ngumu namna hii, basi waacheni wake zenu. Lakini leo nakupa mfano mmoja ya kwamba sima peke yake siyo tamu, na ndiyo maana kila anayepika sima ni lazima apike na mboga. Ninakwambia hakuna mwanamume anayeweza kuishi peke yake na hakuna mwanamke anayeweza kuishi peke yake. Ndoa ni lazima watu waishi wawili, na mkishakaa wawili, neno msamaha na moyo mgumu ni uondoke. Msamaha ukae ndani, moyo mgumu uondoke. Musa akawaambia wana wa Israeli kwa Mathayo 19:8, kama huwezi kusamehe mke wako akiwa amekukosea, basi waacheni. Lakini Yesu anasema haikuwa hivyo toka mwanzo. Toka mwanzo haikuwa namna hiyo, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu akawaambia wapeni talaka. Hivi leo nakwambia mwenzangu, huenda uko kwa nyumba, huenda uko wapi na uko kwa ndoa, jifunze kumsamehe mume wako. Mume wako akikukosea msamehe. Mke wako akikukosea msamehe. Watoto wakikukosea wasamehe. Na hata katika familia, ndugu na ndugu, ndugu yako anang'ang'ana shamba na wewe, hata amewahi kukufukuza na panga, msamehe. Usiwe na moyo mgumu ya kwamba fulani amenifanya hivi, mimi siwezi kumsamehe. Na ninasema hivyo kwa sababu kuna watu ndani ya wokovu, mtu ameokoka, lakini ukimwambia msamehe ndugu yako, anasema mimi nimeokoka kweli, niko kanisani, lakini lile jambo yule ndugu alinifanyia siwezi kumsamehe. Na huyo mtu ameokoka kweli, alitolewa moyo wa jiwe akawekewa moyo wa nyama, huyo bado hajaokoka. Na kweli hata katika makusanyiko kuna vita vingi ambavyo watu wanapitia kwa kukataa kusameheana, ambapo hiyo ni roho ngumu, moyo mgumu. Ninawaambia wapendwa, leo usishikilie maneno. Chochote unachotendewa achilia kwa haraka, ili moyo mgumu ukakuondoke. Maana ukiwa na moyo mgumu utaharibu mambo mengi katika maisha yako ya wokovu, na hata kama hujaokoka maisha yako ya dunia. Maana utakuwa unakosana na watu, utaenda kazini udhulumiwe 200, alafu kwa ile roho ngumu useme 200 yangu haiendi bure, ukachukue panga ukamkate tajiri, uwekwe ndani ufungwe maisha kwa sababu ya moyo mgumu. Kuna watu wanaoza shimo la tewa kwa kukataa kusamehe tu. Fulani alinifanya hivi, atanijua mimi ni nani. Hiyo ni roho ngumu. Wapendwa, tukubali kusamehe hasa tunapomtumikia Yesu. Hebu nisomee tena hapo, nisomee Warumi 2 mstari wa 5.
Kitabu ni cha Warumi 2 mstari wake ni wa 5, inasema Bali kwa kadri ya ugumu wako
Ehe. Ndiyo. Ehe. Bali kwa kadri ya ugumu wako
na kwa moyo wako usio na toba,
na kwa moyo wako usio na toba,
wajiwekea akiba ya hasira
wajiwekea hasira, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo hukumu ya haki
kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
ya Mungu. Makofi kwa Yesu. Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, kwa ugumu wako na moyo wako usio na toba. Kuna watu hata kutubu hawawezi. Mtu amemkosea Mungu na hawezi piga magoti akasema Bwana nisamee, nimemkosea fulani. Yeye akienda kwa maombi anaenda kwa mahitaji yake. Baba nataka gari, baba nataka nyumba, baba nataka mche, baba nataka watoto. Lakini kwanza angepiga magoti aseme Baba, ninatubu kwa yale nimekukosea, kisha Baba unisamee, alafu kisha unibariki. Lakini hataki kutubu. Mtu anasema mimi sitatubu, na ndio maana unaambiwa hapa, kwa moyo wako mgumu usio na toba utakuwa na hasira ukiongojea hukumu ya siku hiyo. Maana mtu yote ambaye hatubu, hasira zimemjaa, na hizo hasira ni hasara. Nakwambia wapendwa, hata katika maisha haya tunayoishi, unakuta mwanamke anataka mwanamme ambaye ni original, ambaye ni asilia, lakini yeye mwenyewe hataki kutubu kwa Mungu. Ukiangalia vidole vyake, kucha ni bandia, ameweka kucha bandia za kuongeza. Ukiangalia kichwani amebandika mawigi. Ukiangalia mwili amechoma choma na makarolite na nini. Yeye mwenyewe si original, lakini anamuomba Mungu ampe mwanamke original ama mwanamume original. Sasa utapewaje kitu original ama asilia na wewe mwenyewe si asilia? Kwanza rudi kwa toba, utubu kwa Yesu, upokee wokovu, ubwage hivyo vitu vyote, alafu ndio uende kwa Baba umwambie Yesu, nimekuja vile ulivyonileta duniani, nataka mwenzangu, nawe utapewa mwenzako. Lakini watu wana mioyo migumu, wameshikilia vitu vyao vya urembo na huku wanataka mwanamume original. Wewe utapewa original na wewe mwenyewe ni fake. Ni lazima kwanza uanze kujikubali kwanza, ndio utembee katika njia nzuri, Baba asikie sauti yako, upate kupewa kile unataka. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi. Nimezungumzia sana mambo yetu kama wateule na nyumba zetu. Wewe baba, mahali unanisikiza, umbika msamaha, umbika msamaha, ondoa roho ngumu. Kuna watu wamechukia watoto wao, wamewafunga hata wabarikiwi, kwa vile mtoto alimkosea siku moja akaweka roho ngumu. Kuna watu wanachukia bibi zao. Ukiona ndoa zinasambaratika na watu kuachana, ni ugumu wa mioyo wa kukosa msamaha. Lakini lao tungeumbika msamaha, Yesu angetusamehe na nyumba zetu zingesimama vizuri. Najua mnaponisikiza kuna kitu mnapata. Tukija katika Kutoka 10:27 haitasomwa. Kutoka 10:27, Musa anaenda kwa Farao na Mungu anatumia mfano huu kwetu sisi leo. Musa anaenda kwa Farao, anamwambia Farao, achilia wana wa Israeli waende zao. Lakini Mungu anamfanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Hata wewe hapo mahali uko nyumbani, kama unasema umeokoka ama hujaokoka, kile unachotaka kwa Mungu ndicho anachokupa. Farao alipofanya moyo mgumu kukataa kuwaachia wana wa Israeli waende zao, aliongezewa huo ugumu wa moyo. Na wewe ukiwa kwa nyumba sahihi na umeokoka na hutaki kusamehe watu wa nyumbani mwako, Yesu atakumwagia hiyo roho ambayo ni roho ya kupotea. Tunaipata kwa Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 10. Yule mtu anayetaka kupotea, Mungu humuongeza roho ya kupotea. Kwa hiyo kama unanisikiza saa hii na hujasamehe ndugu yako, hujasamehe mtoto wako, mke wako labda ulimfukuza kwa ajili ya ugumu wa moyo, fanya haraka ya kuachilia, maana vile ulivyotaka ndiyo Mungu alikupa. Tuachilie wapendwa, tuondoe ugumu wa mioyo yetu, tutembee vizuri ndani ya Kristo Yesu, naye atazidi kutubariki.
Amina.
Ningependa kuacha nafasi kidogo kwa hawa ndugu nao waongee mawili matatu, Alafu tufunge kipindi hiki kwa leo, na ninajua mnabarikiwa popote mlipo. Ndugu Benson, karibu. Karibu ndugu Benson.
Kwanza nataka kushukuru jioni ya leo.
Amina.
Ujumbe huu umekuja ni kuhusu kusamehe. Wengi tumekuwa na mioyo mizito katika maisha yetu, katika nyumba zetu, hatutaki kusamehe. Lakini nataka pia kuongezea tu kitu hapa katika Mathayo 7:12 ambaye inasema, basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kama ninataka kusamehewa, nami pia niwe mstari wa mbele wa kusamehe.
Ehe. Ehe.
Napotaka kuombewa, pia nami niwe niko mstari wa mbele wa kuombea wengine. Kile ninachofanyia watu pia nao watanifanyia hivyo hivyo. Kwa hivyo kwangu ninasukuma ujumbe huu kwamba tuwatendee wenzetu kama sisi vile tunavyotaka pia nasi tutendewe, na Mungu awabariki.
Ehe. Amina. Makofi kwa ndugu Benson. Wewe mama unayenisikiza masaa haya, umemkosea mumeo, badala ya kuomba msamaha na kuachilia roho ngumu, unasema mimi nimeshikilia mume wangu vile amenikosea, siwezi kumsamehe, naenda kwetu. Kumbuka unaenda kwenu, na wacha nikwambie, wamama ambao wanaacha mabwana zao na kurudi kwao huwa wanaogopewa sana na wamama walio katika ndoa, kwa sababu wanajua sasa hivi utachukua bwana wa mtu, na sikudanganyi, utakataa kumsamehe mumeo uishi kwa ndoa, unabeba mizigo ukienda kwenu. Ukifika kwenu haimalizi mwezi, ushakuwa ukoa jahazi, maana utarudi tena kwa yale mambo ambayo ulikuwa umeacha. Utaanza kufatwa fatwa, wale wasio na mabibi watakutumia wewe, na umeacha nyumba yako kwa jambo moja tu. Ungemsamehe mumeo kwa ili muendelee na maisha, lakini ukaweka roho ngumu, ati mimi hakunipa 200, hajaninunulia hii, hajaninunulia nguo nzuri, naenda kwetu. Hiyo ni roho ngumu. Kama hakuna afanyeje? Wewe mzee ambaye mke wako umempata na kakosa kadogo, na unamwambia beba mizigo yako uende, ataenda kwao, wewe utabaki hapo ukiungua na masufuria, na mwisho utaishia kuibiwa na malaya mpaka utatamani yule mke wako arudi. Huenda labda hata arudi kwa haraka kwa ajili ya makosa yako, lakini kosa kubwa ni ugumu wa moyo. Hata ukipata mke wako amekosa, jaribu kuumbika msamaha, mwambie mke wangu, hii umenikosea, lakini nimekusamehe. Utaheshimiwa kwa jambo la msamaha kuliko kukimbiwa kwa moyo mgumu. Wapendwa, tuchunge sana kuwa na roho ngumu, kuwa mtu wa kuachilia achilia kama mjinga. Mimi hupenda kusema katika mahubiri ambayo ninahubiri ya kwamba mtu yoyote ambaye ana hekima ni mjinga mjinga. Siku zote kuwa mjinga mjinga katikati ya watu waerevu. Ukikuta watu ni waerevu sana, wewe kuwa mjinga. Mama katika ndoa, wewe kuwa mjinga katika hiyo ndoa, hata kama unatendewa mambo gani, nawe ndio utapata kushinda. Karibu ndugu Nzaya.
Tumsifu Yesu. Kwa majina yangu kama mlivyosikia, najulikana kama mtumishi Festus Nzai, nikiwa niko chini ya mchungaji Charles Ongoro mahali hapa.
Amina.
Kweli moyo mgumu una hatari na unafanya wengi wanakosa kuona ukweli wa Mungu ukitendeka ndani ya mioyoni mwao na hata katika maisha yao.
Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Na una madhara makubwa, maana moyo mgumu ndio unaofanya watumishi wengi makanisani hata wanapoonywa kupitia neno na kupitia hata watumishi wanaotumika kwa ajili ya kuwaonya, bado wanazidi kuwa wakaidi kiasi ya kwamba wanahisi kama wanaonewa wakati neno ndivyo linavyotaka. Basi nitasoma andiko moja katika kitabu cha Methali 29 mstari wa kwanza, na nitasoma: anayeonywa mara nyingi akawa mkaidi ataangamia ghafla asipone tena. Neno la Bwana linasema anayeonywa mara nyingi na akawa mkaidi ataangamia ghafla. Kuangamia ghafla ni kwamba neno limekuonya ya kwamba kufanya marembo haifai na ni makosa mbele ya Mungu, lakini wewe unashikilia kuendelea kufanya mambo hayo. Basi kadri unavyozidi kuwa na moyo mgumu na ukiwa katika hali hiyo, ghadhabu ya Mungu inakupata na mwishowe unakosa nafasi ya kutubu mbele za Bwana na unaondoka ghafla, na hatimaye utapata ile hukumu ambayo ni hukumu ya jehanamu. Hivyo tukaachilie mioyo yetu iwe mioyo ya nyama, tuache mioyo migumu, na hapo ndipo Bwana Atazidi kutubariki na kutuinua katika huduma zetu ndani yetu na hata katika maishani mwetu. Ni hayo machache, mbarikiwe. Yesu amani akazidi kuwainua.
Amina. Makofi kwa ndugu zao, makofi kwa ndugu zao. Ugumu wa moyo, ugumu wa roho umeleta hasara sana, umeleta hasara katika maisha. Mtu ameua mwenzake kwa kutomsamehe tu, mtu ameharibu ndoa yake, mtu amefukuza watoto wake nyumbani kwa kutowasamehe. Wapendwa, kama tumeokoka na kama tunamjua Mungu, usiweke mambo ndani ya roho yako. Ondoa roho ngumu, samehe mwenzako na maisha yaendelee. Karibu Mwambui.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina anajulikana kama Moses Mwambui. Hata mimi pia ningependa kuongezea jambo kuhusu neno msamaha. Maana katika yote msamaha hauwezi kuja bila neno huruma. Ni mpaka umhurumie yule mtu ndio ukapate kumsamehe. Huwezi msamehe yule mtu pasipo kumhurumia. Ni mpaka roho ya huruma iumbike ndani yako ili kusudi ukapate kukivaa kile kiatu. Mwenzako anakuomba msamaha, pengine ni ndoa mmekosana katika ndoa, mwenzako anakuomba msamaha, lakini ile roho ya huruma haiko ndani yako, wewe umhurumii kabisa. Sasa kuna kitabu kimoja kinasema Waefeso 4 mstari wa 32.
Soma Efeso 4:32.
32. Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama Mungu alitusamehe sisi dhambi zetu, wewe ni nani ukose kumsamehe mwanadamu mwenzako ambaye unamuona? Ni mpaka umsamehe yule mwanadamu mwenzako, naye Mungu akapate kukusamehe. Ni hayo, ubarikiwe.
Amina. Wapendwa, makofi mazuri kwa ndugu yetu. Wapendwa, kuku hawezi kuchakuria vifaranga wake chakula kwa miguu yote miwili, ataanguka. Ni lazima asimame na mguu mmoja na achakure na mmoja. Sisi nasi hatuwezi kuishi duniani vizuri bila msingi wetu ambao ni Yesu Kristo. Tunasimama kwa Yesu Kristo, na tukisimama kwa Yesu na neno la kweli, ni vizuri tuondoe moyo mgumu wa jiwe, tukawe na moyo wa nyama wa kusamehe na kupendana. Tumalize na Eric Omondi, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Eric Omondi, nikichangia kuhusu huu ujumbe wa msamaha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hii msamaha inashinda watu wengi, lakini neno la msamaha ndio chanzo kuu la kubarikiwa. Unaona, unapotaka Mungu akubariki ilhali wewe hutaki kusamehe mtu, Mungu hawezi kusamaha.
Ndiyo.
Unapata mtu anaomba msamaha, Mungu amsamehe kwa makosa yote aliyotenda, lakini yeye ndugu yake alimkosea ama rafiki yake, lakini hawezi kumsamehe. Hiyo Mungu pia hawezi kukusamehe kwa sababu wewe hujamsamehe mwenzako. Mimi sina mengi, kwa hayo mbarikiwe.
Amina, amina. Katika mambo yote yale tumeongea, msingi ni kwamba kile ambacho umelenga katika wokovu, Yesu atakupa hiyo hiyo. Kama umenisikiza ama kama uko hapa na wewe umelenga kwamba huwezi samehe mtu na roho yako ni ngumu, Yesu atakupa hiyo hiyo roho na itaendelea kukusumbua katika maisha yako. Yamkini unakumbuka katika maisha ama umewahi kuona watu ama wewe mwenyewe unayenisikiza, umekuwa ukioa mabibi wakienda, umekuwa ukiolewa ukiachwa kila mara. Ni kwa sababu ya ugumu wa moyo na ugumu wa roho. Huwezi samehe, na ukianza vita umeanza vita. Leo ninakwambia achilia yote na umwambie Yesu akutakase na jina lako litakuwa imara. Ukitaka kumshika panya usimwekee mkate mkubwa, atashangaa kwamba huyu ndugu leo hataki kula, ndio maana ananibwagia sima yote na samaki yote. Weka zile chenga chenga ambazo amezoea, ndio akija atakula, lakini ukiweka mkate mkubwa hautamshika. Na neno hili tunalowaambia ni neno ambalo ni ujumbe mdogo tu, unaona kama ni ujumbe mdogo tu, lakini ukiingia kwa mtego huu wa wokovu na usikize huu ujumbe, utasimamisha nyumba yako siku zote. Makofi kwa Yesu. Asanteni, mbarikiwe sana kwa jina la Yesu. Yesu Kristo awabariki. Asanteni sana.
Amina.